Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Baada ya kushuhudia mchezo mmoja wa Ligi Kuu NBC Tanzania siku ya leo kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club, mchezo uliomalizika mara baada ya timu ya Simba Sports Club wakipata ushindi wa mabao 4-2. Nadhani ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa una mabao mengi. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Moja kwa moja baada ya kuyashuhudia matokeo ya mchezo mmoja kati ya Mtibwa Sugar na Simba Sports Club na Simba wakitakasika kwa mabao 4, basi msimamo kwa michezo ambayo imemalizika ya raundi ya kwanza iko kama ifuatavyo. Nitakusomea michezo iliyochezwa lakini pia na michezo iliyosalia. Usisahau timu ambazo hadi sasa hazijacheza mchezo wote wa ligi kuu ni KMC FC, Singida Big Stars FC, Tanzania Prison Sports Club na Young African Sports Club. Ni timu nne ambazo hazijacheza mchezo wowote katika ligi kuu, lakini timu zilizobakia timu 12 zimecheza michezo ya ligi kuu. Nikisema michezo hiyo iliyochezwa michezo 12 au timu 12 ambazo zimecheza, yani zaidi ya michezo sita, moja kwa moja msimamo uko kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni Azam FC, wamefanikiwa kucheza mchezo mmoja, wana jumla ya point 3 wakiwa na mabao 4. Timu ya pili Simba Sports Club, mchezo mmoja point 3 na mabao 2. Timu ya tatu Mashujaa FC, mchezo mmoja point 3 na magoli 2. Timu ya nne Dodoma Jiji FC wamecheza mchezo mmoja, wana point 3 na wana bao 1. Timu ya tano ni Geita Gold FC wamecheza mchezo mmoja, wamepata point 3 na wana bao 1. Timu ya sita JKT Tanzania FC wamecheza mchezo mmoja, wana pointi 3 na wana bao 1. Naweza nikasema kuanzia kwa Dodoma Jiji, Geita Gold, JKT na KMC, timu zote hizi zimelingana point na mabao, lakini ni kulingana na upangaji wa timu. Lakini tukianzia kwa Azam hadi JKT ni timu zote ambazo michezo yake ya kwanza zimeshinda, lakini kutofautiana kwa mabao ndio kumewatofautisha kinafasi. Timu ya saba KMC wamecheza mchezo mmoja wakadraw, draw ya bila ya kufungana, lakini wamefungwa. Yes, mechi ya kwanza KMC walifungwa, kwa hiyo hawana point, hawana goal. Timu ya nane ni Singida Big Stars. Naweza nikasema kwamba Singida no. Ni kwamba Singida hawajacheza, KMC hawajacheza, Tanzania Prison hawajacheza, Young Africa hawajacheza. Hizi ni timu nne ambazo hawajacheza kulingana na zilivyopangwa, yani wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, timu zote hizi hazijacheza. Lakini tukija 11 Coastal Union FC wamecheza mchezo mmoja walifungwa. 12 EF Sports Club wamecheza mchezo mmoja walifungwa. Wa 13 Namungo FC mchezo mmoja wakafungwa. Ya 14 Mtibwa Sugar FC wamecheza mchezo mmoja wamefungwa. Timu ya 15 Kagera Sugar wamecheza mchezo mmoja wamefungwa. Na timu ya mwisho ni Kitayose FC ambao wako nafasi ya 16 wamecheza mchezo mmoja wamefungwa. So kuanzia kwa timu ya 11 Coastal Union mpaka Kitayose zote zimecheza michezo moja moja lakini zimefungwa. Na kuanzia kwa Azam hadi kwa JKT timu zote zimecheza mchezo mmoja moja na zimeshinda points tatu tatu. Hakuna mchezo uliomalizika kwa draw. So kukamilika kwa mzunguko wa kwanza ni mpaka pale zile timu nne nazo zitakapocheza, yani KMC, Singida Big Stars, Tanzania Prison na Young African. Kwa msimamo huu Azam kuongoza kufuatiwa Simba na Mashujaa. Unauzungumziaje na matokeo ya leo ya Simba kumfunga Mtibwa Sugar mabao 4-2? Utakuwa na maoni yapi? Shika kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.